Mashabiki wa Yanga na waelewa, lakini sasa unapokuwa na hasira usipende kuongea ongea kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukapitiliza.
Inasemekana Mwalimu Miguel Gamondi ana kikosi kipana lakini anashindwa kukitumia.
Sio inasemekana, kikosi cha Yanga ni kipana sana. Yaani ukiangalia kikosi cha kwanza ambacho kimeanza na Tabora na wachezaji waliobaki nje, unaamini kwamba ni kikosi kipana, lakini kwenye mechi unaweza ukawa na timu bora, unaweza ukawa umecheza vizuri, lakini matokeo ya mwisho yakawa sio upande wako. Hilo mimi nimelielewa, lakini kusema kwamba tumepoteza kwa sababu Miguel Gamondi ndio tatizo, mimi siwezi kuamini hivyo. Kwa mfano ukiangalia ule mchezo na Tabora, dakika kama ya 5 kama sio ya 6, Msonda amepata nafasi yeye na golikipa, umeelewa, akapiga juu. Tumeenda karibia na half time hapa tukapata penati. Aziz Ki akapiga mpira, golikipa akadaka. Gamondi anahusika vipi hapo? Manake tulikuwa tuna magoli mawili ambayo unasema kusema ya wazi tumeyakosa. Tabora kama Tabora tungewaongoza hata kwa goli moja tu. Manake wange